Yupo kweli mama? Hayupo. Hayupo, si ulimweka hapa?
Hapa? Mimi nilimweka huku chooni.
Utakuwa umechanganyikiwa. Mimi ule muda nakuja nimekuta hapa. Si ulimweka na shuka jeupe?
Kwangu. Sasa kwangu jamani. Yesu wangu. Kwangu.
Hebu subiri. Au nabii amekuja amemtoa.
Ah! Shetani huyu jamani, mimi jamani. Fanyaje mimi jamani? Tafanyaje sasa? Mungu wangu. Mungu wangu jamani. Mama, mimi naogopa. Mungu wangu. Yesu wangu. Mungu wangu.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Ninaona uzembe unazidi kuendelea. Mnashindwa kukaa kwenye majukumu yenu. Mnapewa majukumu na wala mnatekelezi. Na mnafahamu fika kabisa kwamba hichi chama kinahitaji watu, na sisi ni kizazi ambacho tuliopo na bado tunahitaji kizazi kipya, lakini uzembe kila wakati unatokea. Ina maana mmelizika na mafanikio. Mmesahau chama kilikowatoa. Sasa awamu hii sitacheka na mtu yoyote yule. Kwa uzembe wote utakaofanyika, lazima tawajibika mtu kwa uzembe wake. Maana chama tunahitaji watu na bado kila mmoja anatakiwa wajibike kwenye nafasi yake. Kama kutoka kuna uzembe wa namna nyingine tena, sitoweza kumvumilia mtu. Ni onyo langu la mwisho kwa kila mmoja. Chi, nimekuwa nakuamini sana, lakini bado kazi zangu nyingi zinafeli. Sasa sitafumbia macho ujinga wa mtu yoyote hapa. Nadhani tumeelewana. Tunaabdia fedha
kwa thamani ya maisha yetu.
Tunaabdia fedha
kwa thamani ya maisha yetu.
Mume wangu Ndele, mbona umebadilika sana? Umekuwa na tabia ngumu, tabia za kufikirisha, unalewa kupitiliza. Imagine mpaka watu wa kanisani sasa hivi wameshajua, wanakuona mitaloni huko. Mbona unanizalilisha mume wangu? Mume wangu mimi namtamani yule mume wangu wa mwanzo. Nimemisi yule Ndele wangu ambaye tulianza naye mahusiano mpaka tukafikia kipindi cha kufunga ndoa. Sio Ndele huyu ambaye niko naye sasa hivi. Mbona uko hivyo Ndele? Amani kwangu nimekuwa naimulika kwa tochi. Sina amani hata kidogo. Amani naitafuta na hata siipati. Mume wangu Ndele, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu, na wewe ndo familia yangu.
Unapofanya mambo ya kufikirisha au yanayoumiza, unanikosesha amani, unanivunja moyo. Ndele, nakupenda sana. Maisha yangu bila wewe si kitu chochote. Nakuomba mume wangu, badilika. Rudi kuwa Ndele yule. Ndele yule ambaye mimi nimemzoea. Ndele wa Esther ambaye aliahidi kuwa mume bora kwake. Unaniumiza sana Ndele.
Esther, mke wangu, wewe ndio chanzo cha yote. Wewe ndio mharibifu wa maisha yangu. Kaa chini na ufikirie, na ukiona umekosa jibu ni kwa nini tuko hapa, basi amini ya kwamba tuko sehemu iliyo sawa na tunakoelekea ndio kutakuwa kubaya zaidi ya hapa.
Mume wangu, kuna mwanadamu ambaye hakosei. Niambie basi nakosea wapi ili nijirekebishe, ndoa yetu iwe na amani.
Mbona maisha yamenichagua mimi?
E Mungu, hili jaribu lilonipa ni zito. Naomba nisaidie, nisaidie ili mume wangu aamini kwamba kukutumikia wewe ni njia sahihi. Nateseka Mungu wangu.
Nikaficha machozi ndani ya tabasamu la kawaida.
Mimi jamani nachanganyikiwa. Sasa kama hakuna, nani atakuwa kamtoa mle ndani?
Mama, punguza pressure. Ukichanganyikiwa hivyo tunakuwa hatupati kitu. Kwa sababu inatakiwa utulie kwanza ili tujue tunafanyaje juu ya hili swala mama. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa vile vile.
Mungu wangu, nimekwisha mimi. Na kama nabii ameutoa ule mwili, mimi uso wangu utauweka wapi? Na siku ile alivyoniuliza kuhusu kuzima kamera, nilimkatalia. Mimi jamani. Na kama kweli yeye ndo kamtoa yule mtu, nitamwambia mimi yule kijana alikuja kufanya nini? Na kule chumbani alifuata nini jamani? Mimi jamani, mimi mume wangu mimi jamani, nitamwambia nini mimi? Yesu wangu.
Mama, mimi nimepata wazo. Unaonaje leo ukalala kwangu? Alafu mimi najua kama nabii anajua chochote kuhusu hilo swala, atapiga simu. Akishapiga simu, tutakuwa tumejua wapi pa kuanzia.
Jeni, sijawahi kulala nje ya nyumba yangu na siwezi kulala bila kutoa taarifa yoyote kwa mume wangu. Siwezi. Lazima nirudi.
Sawa, jitahidi usionyeshe hali yoyote ya uoga au uhofu. Nabii akaja akahisi chochote. Sawa mama, ili asihisi chochote kuhusu wewe. Jitahidi kuwa makini kwa hiyo.
Sawa.
Sawa. Unijulishe kila kinachoendelea.
Sawa.
Sawa mama.
Bwana Bantu, naona sasa kila kitu kipo sawa na hata hivi naona unajisikia raha mwenyewe kuwa kwenye nyumba nzuri ya kifahari, lakini pia nyumba ya heshima.
Nilichojifunza, umaskini ni mzigo. Umaskini ni changamoto. Kwanza kipindi hicho kwenye ile nyumba ya kupanga nilikuwa nikilala, nikiamka asubuhi kama nimetwisha mzigo. Alafu ukiwauliza ndugu jamaa na marafiki wanakuambia wamekulimisha usiku. Lakini ukiwa kwenye sehemu yenye thamani kama hivi, unalala safi, unaamka safi, unaona kama hivi natazama TV, yani sina muda, sina muda.
Na ni kweli unachokizungumza.
Kwa sababu hata hivi pia mara nyingi waga ukiwa unakaa kwenye nyumba za kimaskini na ukiwa unakaa kwenye maisha magumu, unalala umechoka, lakini pia unaamka umechoka. Kwa sababu hata unapolala pia panakuwa ni kama umelala kazini.
Yaani
Okay, anyway, lakini mimi nafurahi sana kuona kwamba maendeleo yako ni mazuri. Na mara nyingi waga nikiona tabasamu lako basi naona kila kitu kipo barabara kabisa. But kuna jambo moja nataka nikwambie. Unajua Bwana Bantu, sasa hivi una nyumba nzuri, nyumba ya viwango, nyumba ambayo ina hadhi ya wewe kukaa, lakini umekosa ua la nyumba.
Mama Nabii, najua unachokiwaza. Usiwazi sana mwanangu, haya ni mambo ya kawaida.
Navaa tabasamu mbele ya waumini, lakini usiku machozi hayakomi. Wananicheka eti mimi si mwanamke kamili, kwa sababu tumekuwa pamoja.
Hapo tuko kanisani. Kama ni mtoto utapata, kama familia utaipata. Usiumie sana, unawapa taharuki watu. Watu wakikuona unawapa wasiwasi. Wewe ni kiongozi, usiumie sana mwanangu. Zingatia mke wa nabii, watu wote wanakutegemea wewe. Kiongozi ni mtu ambaye anaweza akaficha kitu moyoni asionyeshe kwa watu.
Unamaanisha nini? Maua haya, maua ambayo naweza nikapanda, hayo hayana shida, naweza nikapanda mwenyewe. Maua haina shida, sio na yenyewe mpaka utesekee wewe.
Hamna, sio maua hayo. Unajua nyumba nzuri kama hii, nyumba ya kupendeza, nyumba ya ndoto ya kila mtu. Hii nyumba inahitaji gari. Unatakiwa uwe na gari Bantu, sio? Unanielewa? Sasa sio swala wewe kuwaza na wala usiwaze, mimi nakupatia gari. Bantu, nakupatia gari, lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba utakuwa na gari yako ambayo itakuwa ni na kadi ya jina lako. Unajisikiaje?
Unajua furaha ikizidi unakuwa unashindwa kuongea. Yaani kwenye ukoo wetu nitakuwa ni mtu wa kwanza. Lazima niende nalo Njombe hilo.
Okay, ila naomba nikualike kama nadhani siku sio nyingi, nataka nikualike sasa kwenye ibada zetu. Nakumbuka nishawahi kukugusia hili swala kwamba hata sisi pia tunafanya ibada, na nataka nikualike kwenye ibada ambayo haupigi makelele kama hizo ibada zenu ambazo mpaka tusikie sijui kelele nje, miziki imbe sijui. Ibada zetu sisi haupigi makelele, ni ibada ambazo zinafanywa kitulivu, kistaarabu na kwa heshima zaidi, na siku zote zinamtaka mtu ambaye ni bright, mtu ambaye anajua nini anafanya. Kwa hiyo mimi najua wewe ni bright, naomba nikukaribishe. Sio muda mrefu nitakupeleka. Lengo na madhumuni ni wakufahamu, wajue kama na wewe ni mmoja kati ya waumini, wala hata usiwe na shaka. Ni sehemu nzuri sana na ni sehemu ambayo utafurahia sana kuwepo.
Una mimi ni mmoja ya waumini.
Na nataka nikukaribishe kwa sababu Bantu, Mungu wa huko haombwi mara nyingi, wala haombwi kwa kelele. Mungu wa huko Bwana Bantu unamuomba kwa sekunde na anajibu hata kabla ya sekunde kutimia. Hivi unajua kwamba kabla ya sekunde kuna kitu kipo nyuma ya sekunde ambacho hicho bado hakijapewa jina? Yaani Mungu wetu wa huku anajibu haraka kuliko mwanga unavyosafiri kutoka kwenye tochi mpaka ukutani. Bwana Bantu, endelea kuenjoy maisha.
Lazima niende kwa sababu naamini anajibu kwa haraka zaidi, kwa sababu kwa muda mfupi nimepewa nyumba na naambiwa natakiwa nipewe gari. Ama kweli huyu anajibu kwa haraka zaidi.
Sina budi.
Moyo wangu umechoka kuvumilia, lakini bado nalia kimya kimya.
Sawa mama, nimekuelewa. Nashukuru kwa kuwa karibu na mimi. Asante.
Sawa mwanangu, nashukuru kwa kunielewa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa ajili ya hii kilichotokea siku ya leo. Mungu tunaomba mpe wepesi huyu mtoto akaweze kututegemea wewe, kwamba wewe unaweza kila kitu. Tunahitaji msaada wako Mungu wa majeshi. Simama na maisha yetu, simama na maisha yake, maana hapa tupo madhabahuni. Hey Mungu, tunahitaji tupiganie, tuepushe na majanga yote, mlinde na mabaya yote yaliyokuwa amesimama ndani ya moyo wake, kayaepushe, kashambaratishe kila kona. Ee Mungu, tunahitaji nguvu zako. Tunasimamisha toba kwa ajili ya kanisa, tunasimamisha toba kwa ajili ya moyo wake, roho yake, akili yake, hisia yake. Tunavunja kila mamlaka chafu zilizokuwa ndani ya maisha yake na ya familia yake.
Nilitamani nicheke kama
Jua huchomoza mashariki na kuzama magharibi. Nafsi hupata pumzi kama zawadi na hufa kama wajibu. Kila aliyezaliwa akaishi, akapata neema, akapata mali, akapata baraka, basi atalipia fidia ya uhai wake. Karibu sana Bantu. Hapa ni sehemu sahihi pa kumaliza shida zako na kuifurahia dunia ambayo wengi wanapata shida, tabu na kuishi kwa mashaka, lakini wewe hautakuwa miongoni mwao tena kuanzia sasa. Tunamdia fedha
kwa thamani ya maisha yetu.
Tunamdia fedha
kwa thamani ya maisha yetu.
Bwana Bantu, umezionaje ibada zetu? Ni ibada ambayo tunafanya kwa muda mfupi, hata hujisikii kuchoka.
Ndio, lakini nimeingiwa na uoga.
Kwa nini?
Sijui, lakini nimejikuta naogopa sana.
Bantu, hutakiwi kuwa muoga. Labda nikwambie tu kitu kimoja Bantu. Mtu ambaye anatakiwa kuwa muoga ndani ya hii dunia ni mwanamke. Kwa sababu mwanamke imeandikwa atazaa kwa uchungu. Iwe isiwe, afanye afanyavyo, lazima atazaa kwa uchungu. Lakini hiyo hiyo Biblia ikaandika mwanaume atatafuta kwa jasho. Lakini kwa mwanaume sio kwamba ni lazima utafute kwa jasho. Kutafuta kwa jasho kwa mwanaume ni amejitakia yeye, Bwana Bantu. Mimi nataka nikutengenezee mazingira ambayo wewe hautatafuta kwa jasho, na ndo haya ambayo yameanza kutengenezwa. Sipendi uteseke na sitaki kukuona ukiingia kwenye mazingira ya kupata kipato chako kwa njia ya kutiririka jasho. Nataka upate kipato ukiwa umestarehe, ukitumia ukiwa umestarehe. Nadhani unanielewa. Na kama nakumbuka vizuri, nilikuahidi kwamba endapo tukaenda ibadani ukawafahamu waumini na ukajua jinsi tunavyofanya, nitakupatia zawadi ya gari. Do you remember that?
Boniface, unamwona huyu?
Nimekuleta hapa uje kumuona huyu mke wako. Alikuwa anataka kunisaliti mimi.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.